Kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Tungewishi mstari usinge, yani kama mstari kasingefika huko. Unaona? Si adui anajua namna ambavyo anaweza kushika na kufanya na kuundermine kazi ya msalaba na kuifanya ionekane si kitu ndani ya maisha ya mtu, kwa sababu anachofanya ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa kwanza huna taarifa za kutosha, alafu pili ni kwamba ni mtu ambaye sasa yani unazania unapata ile tafasiri nyepesi nyepesi ile ya kutuambia after ni kwa neema. Ni kwa neema. Na ndio maana alichofanya Mungu kwanza amedili na hard work ili kukuleta katika mazingira ambayo una mahusiano naye uweze kuishi maisha ambayo usingeweza kuafford kuyaishi kwa akili yako. Unaona? Anachotaka kutoka kwako ni ushirikiano ili aweze kukusaidia uweze kuishi maisha ambayo usingeweza. Ndio maana watu ambao hawajaokoka wanatuona sisi ni nati, kwa sababu ni kama tunawashirikisha mambo ambayo kibinadamu haiwezekaniki, na ni kweli, lakini hii imelipwa na Yesu, amegharamikia ili kututoa huko. Mstari unaofuata sasa hivi, lakini tunda la Roho ni, na nataka uangalie kitu kimoja hapa, haisemi matunda, haisemi matunda ya Roho, inasema tunda la Roho. Maana yake nini? Maana yake ni moja. Tunda la Roho sio matunda ya Roho. Tunda la Roho ni upendo. Na ndani ya huo upendo sasa ndio kuna udhihirisho wa mambo yanayofuata. Kuna furaha, kuna amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Unaona? Mara nyingi watu wanazaniaga upole kiasi. Sio upole kiasi, upole koma, yani kama angekuwa anahitimisha angesema na kiasi. Unaona? Kwa sababu kimsingi sio hayo tu yanozungumzwa, lakini ameainisha yanayotosha. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Hakuna sheria, kwa sababu haya mambo ni ya mtu ambaye yuko kwenye neema, na ndio maana hahitaji kuwa na sheria. Huyu mtu mwenye neema ambaye ndani yake roho yake inaweza ikazaa tunda. Unaona? Linalotokana hilo tunda ndani yake linabeba hizo vitu. Na ndio unatakiwa ufahamu, ndio maana tunapopokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu haji kutusubstitute, anakuja kutuassist, kutusaidia. Na hili neno msaidizi sio kama tunavyotumia sisi. Unajua mtu analima bustani yake na jembe lake namna hii, afu anakuja mtu kumsaidia, anamkabidhi jembe afu aenda kukaa kivulini. Unaona? No. Hiyo sio msaidizi wa Roho Mtakatifu. Roho msaidizi anakuja, maana yake jembe anakuambia hii jembe linashikwa hivi, alafu ukipeleka juu unapeleka hivi, mnashika pamoja. Alafu yeye anakuassist, anakusaidia, lakini mwenye kulima ni wewe. Unaona? Yaani wewe ndio unafanya ile hatua, yeye anakuassist, anakusaidia, anakuja kukusaidia, ndio lengo lake. Neno nani msaidizi, neno parakleto ambalo nakusema one who works alongside na wewe, anayefanya kazi na wewe, sio anakuja kusubstitute. Unaelewa ninachozungumza? Unajua wanaocheza mpira kuna yule nani, especially basketball. Basketball unajua kuna mtu anaweza kaingia akatoka, kaingia akatoka, eh? Anaingia anakuja mwingine anachukua nafasi anacheza. Si ndio wanafanya hivyo? Eh? Haji kukusaidia kwa namna hiyo. Yeye anakuja kuleta ufanisi katika unachokifanya. Unaona? Anakuja kufanya ufanye kwa ufanisi zaidi. Na ili aweze kusaidia pia anahitaji ushirikiano. Kwa sababu haji kunyonga ili kusaidia. Unajua kuna watu wanasema hivi, nakusaidia kwa mikabako, nakusaidia. No, sio Roho Mtakatifu. Hakuforce. Anakuja kukusaidia, lakini anataka utoe ushirikiano ili uweze kufanya kwa ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mstari unaofuata sema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao Walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho, recreated spirit, tuenende kwa Roho, recreated spirit. Sio tuenende kwa Roho Mtakatifu kama ambavyo, yani hapa anazungumzia roho iliyozaliwa mara pili. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ufahamu hii tunda watu wanazanaga ni tunda la Roho Mtakatifu. No, Roho Mtakatifu hazai matunda. Roho Mtakatifu yuko perfect, completed, hahitaji kuzaa kitu fulani. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu, nisikilize. Yohana Mtakatifu sura ya 15 na ule mstari wa kwanza. Tutasoma mpaka mstari wa 17, tutasoma mistari ya kutosha. Naomba kama una Biblia unafungua, alafu tunafuatana, tunakwenda pamoja. Kama huna, chungulia jirani yako. Jaribu kuwa makini zaidi, kwa sababu nikwambie kitu moja, hicho kichwa chako hakikuwa designed kukumbuka mambo yote ukazungumza mahali hapa. Kwa hiyo jiongee, nukuu mahali fulani, andika mahali fulani, kusudia ndani ya moyo wako kwamba uwe na umakini fulani wa ziada, ili kusaidia angalau uweze kuretain, kubakiza kitu ambacho kitazungumzwa ndani yako ambacho utahitaji ukitumia kwenye matumizi yako ya kawaida kama muamini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi katika mstari wa kwanza, Bwana Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Nani mzabibu wa kweli? Ha? Na Baba yangu ndiye nani? Mkulima. Kila tawi ndani yangu, tawi wapi? Lisilozaa huliondoa. Na nataka macho yako yafunguke, ufahamu wako uangalie vizuri, kwa sababu huwa kuna kitu ambacho kikipita kwamba yani ukishaokoka hata ukitaka kuacha wokovu huwezi. Huo ni uongo. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, yani mwenyewe unasikia kabisa maamuzi yako kwako. Hata wewe mwenyewe unajua. Hata wewe mwenyewe unajua kabisa yani maamuzi wala ni yangu. Nikiamua kugaili hapa hakuna mtu atakayenishika shati, anafanya magani, unasema je, achaneni na mimi, nimeamua. Wanasema hivi, basi kama ukiweza kufanya maamuzi kama hayo labda hujaokoka. No. Ni kwa sababu Mungu siku zote huwa halazimishi. Hajawahi kulazimisha mahali popote. Alimuumba mwanadamu akamwekea kitu kinachoitwa utashi. Utashi maana yake hiyo ni free will. Ndio maana injili inapohubiriwa inahubiriwa inatakiwa iende kwa watu wote. Lakini watu wote watakaopelekewa, wale watakaoamua kuamini wao wataokoka, wale watakaoamua kutokuamini wao wataangamia. Unaona? Kwa sababu kila mmoja anaitikia baada ya kuelewa na kusikia, anafanya maamuzi. Akiyafanya yale maamuzi ambayo wakati fulani hata akili haija make sense kwa sababu hajaeleweka vizuri katika akili, lakini amegundua kwamba kweli yeye ni mwenye dhambi, kwamba kweli yeye akifa ataangamia na hana namna ya kujitoa katika njia hii. Kwa hiyo anaamua kuamini. Anapoamua kuamini, Roho Mtakatifu anakuja kumwassist ili aweze kukielewa kile alichokiamini. Unaona? Kwa hiyo anakusaidia unafanya na maamuzi kwa sababu tayari umetoa ushirikiano, umeonyesha uko willing. Mtu ambaye yuko willing kuamini, mtu huyo anaweza kuwa willing kuto kuamini. Kuamini au kuto kuamini imeachwa kwako na kwangu. Ndio maana Yesu akasema hivi, unakumbuka kuna story moja, kuna mtu mmoja akasema hivi, Bwana, ukiweza kunitakasa, nani, ukitaka kunitakasa waweza kunitakasa. Akasema nataka, takasika. Sehemu nyingine akasema kuna nani mtoto nani mwanangu yuko katika sijui alikufa, kama unaweza kufanya. Akasema sio swala kwamba ninaweza. Akasema ukiamini, yani wewe ukiamini, maana alitaka kumwekea mzigo yeye. Yesu akasema ni kwako, ukiamini yote yanawezekana. Mungu anachofanya analeta kunakuwa na gentle influence ya Roho Mtakatifu kwamba habari hizi ni kweli, hii ni sahihi kabisa, chukua hatua, amini. Unaona? And then unapochukua hatua kuamini, anakuassist. Sasa kama alivyokuassist hata katika maisha yako, ndio maana unatakiwa uendelee kujifunza neno la Mungu ili uendelee kuamini, ili uendelee kusimamia unachokiamini na uendelee kukua katika hiyo imani ukisonga mbele. Kwa hiyo ni swala endelevu la kustiki na mwelekeo uliopokea na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Au useme mimi niliaminiki mwaka fulani, huwezi kusurvive. Wanasema maana uzima milele uko fragile namna hiyo. No, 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 uzima wa milele ni wa milele. Wokovu uliotolewa ni wa milele. Redemption ni ya milele, lakini imefanywa na Mungu. Unaona? Uzima wa milele ni uzima wa Mungu, ni Zoe life, ni ya Mungu, sio yako, ni ya Mungu. Unaona? Kuna wale wanatabia kukemea sasa hivi, hao wanatuambia ina maana ni uzima wa kuungaunga. Sio swala kuungaunga. Uzima wa milele ni wa Mungu. Uzima wa milele ni wa nani? Unaupataje? Kwa imani. Maana yake wewe ndio unaamini huo uzima milele ndio unakuwa sehemu yako. Nimesema aaminie yuna uzima wa milele. Aaminie. Sasa huyu mtu anaamini, sio kwamba aliamini jana. Maana yake ukiamini, yani to believe ni action, ni verb, ni swala ambalo ni unaendelea una act. Unaona? Unaendelea kuamini, unaendelea kuamini, unaendelea kuamini, unaendelea kuamini, maana yake ndio ni lifestyle unaoishi. Ndio maana kwa mtu wa namna hiyo huhitaji kuogopa. Yaani your future is secured na utaspend na Mungu milele kwa sababu huna mpango wa kugaili na Mungu hana mpango wa kukuacha. Unaona? Lakini wewe unaweza ukafanya decision ya kustep out. Unaona? Wewe unaweza kuamua forget about this. Wewe unaweza. Lakini ili ufanye namna hiyo utakuwa umekuwa deceived. Maana yake adui atakuwa amekulaghai, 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 na ndio maana maandiko yanasema hatukosi kuzijua hila zake. Na maagizo anasema don't give a place to the devil, kwa sababu he will take it. Unaona? Unanielewa ninachozungumza? Mbona unaonekana sura upole au ndio namna njema ya kusikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, yanakuelea hayo? Sio Kiswahili tunachotumia mara kwa mara. Iko kwenye Biblia lakini ya Kiswahili. Wangapi washaona neno kama hilo? Tunatosha, tunaelewa. Tuko wengi wa kutosha. Nyinyi ambao mwelewe iko kwenye Biblia yako. Kuna siku utaifikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, kila tawi ndani yangu lisilofanya nini? Huliondoa. Na kila tawi lizaalo hufanya nini? Ili lizidi kuzaa. Kila tawi linatakiwa liwajibike. Unaona? Alafu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani ya nani? Nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu. Unaona? Kadhalika nanyi msipokaa ndani ya, msipokaa, maana yake hii ina imply una yale ya kukaa au kutokukaa. Unaelewa ninachozungumza? Kwa sababu kama kukaa, ukishakaa hata hutaki kukaa, kutaka kutoka utoki, asingesema na hiyo. Okay? Anasema hivi, mimi ni mzabibu. Nani ni mzabibu? Yesu anasema ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kinachozaa ni nini? Kinachozaa ni nini? Kinachozaa ni nini watu wa Mungu? Ni tawi. Unaona? Ndio maana nikwambia kwamba ile tunda ni tunda la recreated spirit, sio la Roho Mtakatifu, kwa sababu kinachozaa ni your spirit. Unaona? Yaani wewe kama roho ndio unazaa. Yeye anachofanya ni kukuassist kwa sababu uko ndani. Unaona? Maana yake unakuwa una spring kutoka katika hali yenye rutuba, kwa sababu unakuwa ni partaker wa divine nature. Unaona? Kwa sababu ile ndio inakusaidia wewe kuweza ku produce hiyo kitu. Sio Roho Mtakatifu, ni wewe. Roho Mtakatifu anachofanya tu ni kupatia value kile ambacho kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa? Sikilize. Sasa maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lote. Mtu asipokaa ndani yangu, asipokaa, kama mtu yote akiwa ndani hawezi kutoka, asingetumia hiyo sentence. Sasa mtu asipofanya namna gani? Asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu hukusanya na kuyatupa motoni, yakafanya nini? Yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa nini? Mtakuwa wanafunzi wangu. Kuna sehemu nyingine Yesu asema mtu akikaa ndani yangu, asema hivi, asema ukikaa ndani yangu, yani sio ukivisit, ukikaa ndani yangu umekuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, ndipo utafahamu kweli na kweli utafanya nini? Unaona freedom, matokeo ya freedom yanatokana na nini? Kujua ukweli. Kwa sababu kukaa ndani ya ukweli ni kujua ukweli, na ule ukweli uliojua umeupokea. Unaona? Okay? Anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika nini? Katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Na hizi amri zilizozungumziwa sio amri 10 za Mungu. No, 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 no. Utasikia anasema hivi, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba. Unafikiri alikuwa ameshika amri 10? No. Sema na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Now you can see tunda la Roho ndio lina spring vitu hivyo. Okay? Kuna swala furaha, unaona? Okay, anakuja anasema mstari wa 12, amri yangu ndio ipi? Anasema ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda, mmekuwa marafiki zangu mkifanyaje? Unasikia? Mkitenda. Na unatakiwa ufahamu hata Yesu alipowapa agizo kuu akamwambia nendeni mkawafanye wanafunzi wangu, nani watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kushika yote. Alikuwa anawaambia haya mambo aliyokuwa amewaamuru. Unaona? Mambo ambayo alikuwa amezungumza nao, amewaambia, ameeleza. Sasa anawaambia ndio huku ndio unafanywa kuwa mwanafunzi baada ya kuzaliwa mara ya pili, unafanywa kuwa mwanafunzi kwa kushirikishwa ukweli ambao unahitaji uelewe ili ukusaidie kuweza kuyaishi maisha uliyoyaamini, ili uweze kuwa shahidi wa kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi mstari wa 15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkafanye nini? Mkazae matunda, na matunda yenu yapate nini? Yawe sehemu ya maisha yenu, yawe ndivyo unavyoendesha maisha. Na hii haizungumzii sema labda ukwenda kushuhudia watu ndio unazaa matunda, unamzalia Mungu matunda. Hiyo kitu kingine tofauti kabisa. Hii inazungumzia, tumesoma na tunda la Roho ndio hii. Unaona? Na ngoja utafafanua huko mbele utaelewa. Anasema ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Anatuamuru, sio anashauri, anatuamuru. Sasa hawezi kutuamuru kama hakutuempower. Unaona? Tunapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakuwa tumepokea pia lile pendo la Mungu ndani yetu. Unaona? Lile pendo, anasema pendo la Mungu limemiminwa ndani yenu kwa njia ya Roho Mtakatifu yule mmempokea. Pendo limo ndani. Sasa sisi lile pendo ndio lina produce aina, yani quality ya life ambayo inamfanana Kristo. Ndio unakuwa na vile ambavyo unasema na tunda la Roho ndio hii, afu yametajwa hayo yote. Kwa sababu ni fruits ambayo ina spring kutoka katika ule upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ndio tunda la Roho. Alafu ina manifest haya mambo ambayo yanamfanana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unanifuatilia vizuri? Haleluya. Angalia, nilikwambia kwamba pornography ni ibada ya sanamu. Amini, kama una shida usaidike, na ukificha una empower hilo hali, utachomoka. Hiyo hali unaweza ukaiweaken kwa kuiexpose. Tafuta mtu ambaye you can really deal nayo ukatoka, hutatoka kama una shida. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wenyewe niangalieni tu, hamna mtu atajua tutazungumzia wewe. Unaona? Hamna mtu atajua kama hizi habari zinakuhusu wewe. Kwa hiyo yani wala yani usiumbe, wewe focus tu. Na ukiwezekana wewe unatabasamu, yani hamna mtu atajua hii habari. Lakini nataka nikusaidie kwa sababu nataka kuambia, mimi nafanya counseling, nafahamu kuna watu wako kwenye kibano. Wako kwenye kibano. Hutachomoka. Na hivi vitu zaidi vinawapata vijana, watoto. Kuna watu yaani wamekuwa kwenye njia hii muda mrefu. Ni stronghold inashikilia mind za watu. Inafanyika inakuwa ni ibada ya sanamu. Sikiliza, katika Wakolosai sura 3. Wakolosai sura 3. Mstari wa 5, tuanzie mstari wa 5. Maandiko yanasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Viungo vyenu vilivyo katika nini? Havizungumzi katika ardhi. Inazungumzia katika ambavyo una experience wewe. Anasema uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Umeona kinachozungumza hapo ibada ya sanamu ni kitu gani? Ha? Umeona kinachozungumzia ibada ya sanamu ni kitu gani? Wale ambao wana Biblia umeona? Umechungulia kwa jirani yako. Kinachozungumziwa hapo ibada ya sanamu ni kitu gani? Sikiliza, anasema yani kwanza angalia tu ile flow sentence nzima, kwanza kwenye uasherati, uchafu. Unafikiri uchafu kitu gani hapo? Eh? Matakataka. Eh? Endelea kuniangalia tu, endelea kuniangalia. Tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Umeona ibada ya sanamu? Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Mambo gani tuliyataja hapo, tuliyasoma hapo juu? Huja nini? Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Alafu mstari wa 7 unasema hivi, katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Maana yake inaashiria kuna mabadiliko ambayo Mungu anayatarajia katika maisha yako baada ya kuipata neema. Unaona? Maana yake haya yanatakiwa yawe ni mambo of the past. Unaona? Na sio ambao una experience sasa ukiwa ndani ya Kristo. Sio mambo ambayo yanatakiwa yawe sehemu ya maisha yako kama mwamini. Kwa sababu kama yanakutrouble alafu unasema after all tuko chini ya neema, huja understand neema na impact inayoleta katika maisha ya mwamini. Hujaelewa bado. Hujaelewa bado neema na ile impact inayoileta katika maisha ya mtu aliyemwamini Yesu. Unakuwa hujaelewa. Zimepungua, haleluya. Amen, zimepungua. Yeah. Mstari wa 8. Lakini sasa, lakini lini? Ukiwa ndani ya Kristo, yawekeni mbali nanyi haya yote. Yawekeni wapi? Mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Unaweza kudhani ya kwamba anaokuambia weke hayo mbali yenu ni haya yaliyofuata sasa hivi katika sentence. Kumbuka kwenye kule alisema hivi na yanayofanana na hayo. Alikuwa yani flow huwa inabaki ni ile ile, kwamba ameelezea na haya na yenyewe yamekuwa ni sehemu ya mwendelezo wa mambo ambayo mengine ameshakueleza na haya. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachozungumza?
Mstari wa 9 unasema msiambiane nini? Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale uliokuwa una embrace aina ya lifestyle hiyo. Hiyo sio sehemu ya muamini aliyeokoka mara aliyezaliwa mara pili. Anasema msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mmevua. Alafu anasema mstari wa 10, mkavaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana recreated spirit ina adapt Christ like lifestyle. Unaona? Ambayo sasa kwa kadiri unapojilisha neno la Mungu ndio unafanya uimara ule utu wako ndani na uwezo wa kutembea katika njia uliyoifuata. Lazima kuwepo na changes. Unajua wengine wanapotafasiri neema wanadhania hii hali inayoelezea yani ni performance. Maana yake sasa ni kama unataka kudai kitu, yani unataka kudai justification fulani kwa Mungu. Sio kweli. Hii ni fruit ya recreated spirit. Hii ni kuonyesha kwamba wewe ni mwamini na kwamba una act katika kile unachokiamini. Ndio maana yake. Kwa hiyo haya yetu ni matendo ya sheria. Haya yanaitwa ni matendo ya imani yanayotokana na kwamba unaamini kitu fulani and then ina show up kwenye practice. Unaona? Kwa sababu unaamini. Huwezi kusema unaamini alafu una contradict ulichosema. Haiwezekani. Kwa sababu ingelikuwa tumedanganywa alafu tunalazimishwa tuamini kitu ambacho Yesu hakukilipia, then ingefeli kwenye practice. Lakini kwa sababu ni gharama Yesu amelipa, na amelipa na hakutuhusisha malipo, yeye ndo amelipa. Alafu sisi tukapewa. Na namna ya kuaccess na kile ambacho neema imetoa ni imani. Na imani always utakiwa ufahamu, imani ni kitu halisi, lakini imani hutenda. Unaona? Kwa Yakobo huku inasema imani hukamilishwa katika matendo. Huwezi kusema tu naamini. Hata shetani anaamini na kutetemeka, lakini hachange kwa sababu actions zake zina contradict. Lakini ukiamini ili kuonyesha kwamba umeamini, then kunaanza kuonekana changes. Na kwa kadiri unapojifeed neno la Mungu, unaposhiriki neno la Mungu, linaenda linatengeneza upya katika nia yako ya ufahamu na kutengeneza mazingira rahisi ya wewe kupractice unachokiamini. Ndipo aliposema kwamba roho inashindana na mwili, unaona, na huwezi kufanya jambo lolote unless umefanywa upya katika nia ya roho yako. Utakuta kutakuwa na contradictions siku zote. Roho hii radhi, unashangaa kwamba kuna kitu kinakupull nyuma, unaona, kinakurudisha nyuma. Yaani wewe mwenyewe unataka kwenda mbele, lakini kuna kitu kinachokupull nyuma ni kwa sababu mfumo wako wa kufikiria haujafanywa upya. Haujaruhusu neno la Mungu litawale ile system yako ya kufikiria. Inaanza kufanya just mpaka unaanza kujiona wewe ni aliye huru, na ndio maana unaweza ukaresist mambo fulani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwamini. Lakini kama unakuwa drone, utazania mbuzi anavutwa na chatu. Umeshaona mbuzi? Kama mbuzi kanajipeleka kenyewe kwa chatu, yani unashangaa mpaka anafika. Unaona? Au kambwa kanavutwa mpaka yani unajipeleka mwenyewe, ujue yani wewe you are powerless. Hauna neno la Mungu. Ndio maana kama unafahamu, nimekuwa nikisisitiza kwamba umuhimu wa kusoma maandiko, kuyastadi maandiko na kutafakari maandiko. Vitu vitatu hivi vinakushape. Kwa sababu gani? Maandiko sio ya kusoma tu kama unasoma gazeti fulani. Yes, ukisoma unaweza kusoma na ukagain nani vitu fulani. Lakini ukistudy maana yake inakusaidia kuweza kuona hiyo kwa nani katika picha pana na uelewa wako. Alafu unapotafakari maana yake una cement ule ukweli ndani ya moyo wako. Inafanyika kuwa sehemu ya maisha yako. Inafanyika sehemu ya fikra zako. Inafanyika sehemu ya mambo unayowaza. Maana awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona? Inakusaidia, unakuwa ni mtu ambaye sio vizuri. Na mtu yeyote mwenye tabia ya ku read, study and meditate, utashangaa anaanza kuwa na uimara katika utu wake wa ndani. Anakuwa na uwezo wa kudhibiti mambo.
Unaona? Na unaanza kuyaona mambo mengine from a distance. Haushtukizwi. Mtu ambaye hana tabia kusoma maandiko nani, mara nyingi unashtukizwa. Unakushtukizwa kwenye situation na unajikuta kwamba unataka sasa si ile andiko sema ushindi wa shetani liko wapi? Hakuna andiko kama hilo. Unaona? Huwezi ukakaa kama mtu fulani kwa hasara, utaishi maisha yaliyoshindwa. Hautaweza kuwa a good testimony kwa sababu ya imani ya Kikristo. Hautaweza. You see, Mtume Paulo alipopeleka injili kwa mataifa na wakati analishughulikia kanisa la Wakorinto, ukisoma maandiko utashangaa sana. Maanake yeye alipeleka injili kwa mataifa. Mataifa walikuwa ni watu ambao sio Wayahudi kwa kuzaliwa. Walikuwa ni wengine wapagani, wanaabudu sanamu, wanaabudu vitu mbalimbali, wanaabudu jua, wanaabudu, yani ilikuwa ni yani kila ambacho kinaashiria, anaabudu. Unaona? Ka kitu kokote kakionekana kazuri tu kakapendeza sana, inakuwa ni ibada. Walikuwa kwa sababu siku zote tangu Adam alivyoumbwa, Mungu alimuumba mwanadamu ili amwabudu Mungu. Adam na Eva walivyotenda dhambi, walichofanya wakapotoshwa katika fikra zao, roho yao ikafa, lakini shauku ya kutaka kuabudu imekuwepo siku zote. Kwa hiyo adui anachofanya ni kuwa misguide. Ndio maana unashangaa mtu anaabudu hiki, anaabudu kile, yote ni cry ya spirit ya mwanadamu ya kutaka kuabudu. Unaona? Sasa Paulo alipopeleka injili kwa Wakorinto wapagani, aliwakuta wanaishi maisha ambayo hayana boundaries. Hayana nani kabisa, yani unajua yani kama mpira hautoki. Unajua wanacheza mpira. Unajua ukiwa unacheza mpira afu mpira hautoki. Mtakabana tu, yani unaenda kwa jirani kule mpaka unafika kwenye uwani kule, mnafuatana tu mpaka unarudi nao tena, yani hautoki kwa sababu hakuna zile border, hakuna ile nani, unaona? Hautoki mpira. Kwa hiyo walikuwa wanaishi hayo maisha, alikuwa hayana boundaries. Chochote kinachopita kipite, kinachokuja kije, na yani maisha life, yani kama unaona. Hivyo tu. Sasa Paulo akapeleka injili, wakamwamini Yesu. Walivyomwamini Yesu, maisha yao yakawa yamewekwa kwa Kristo, lakini mifumo yao kufikiria ilikuwa haijafanywa upya. Na kwa sababu wengine wakajazwa Roho Mtakatifu, na ndio maana unatakiwa ufahamu kitu kimoja. Watu wengi sana huwa wanadhani mtu anapotumiwa na vipawa vya Roho Mtakatifu, huwa wanadhania automatically huyo ni mtu wa kiroho sana. Huwa wanafikiria namna hiyo. Average Christian huwa anadhani namna hiyo, kwamba maadamu huyu jamaa anatumiwa na Roho Mtakatifu sana, atakuwa ni wa kiroho sana. Haiwezi kuwa kweli, kwa sababu functioning ya kiroho nani ya vipawa vya Roho Mtakatifu na personal maturity ni vitu viwili tofauti. Mchakato wa mtu kukua kiroho na kutumiwa na kipawa cha Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti kabisa. Mtu anaweza akatumiwa vizuri na Roho Mtakatifu akatumiwa vizuri, alafu yeye mwenyewe akawa na tabu zake nyingi tu na failure nyingi tu katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu mchakato wa kukua kiroho na operation ya vipawa vya Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Bahati mbaya, mara nyingi sana wanaotumiwa na vipawa vya Roho Mtakatifu huwa wanatamani kushawishi jamii ya kwamba yeye kisha figure out maisha ya kiroho. Unaona? Kwa hiyo ndio maana hata kama kuna ukweli fulani afahamu, hawezi kusema fahamu. Kimweza mchunga, tunamuona anavyotumiwa na Mungu. Naambia mtumishi, hivi kwa mfano swala hivi na hivi, kwa anasema hilo swala lake nadhani ni hivi, nafikiri, yani hawezi kusema sijui. Sababu umeshampeleka kwa position kubwa sana, akisema hajui anaona kama anajishusha. No, kama hujui hujui tu, kuna ubaya gani? Biblia inasema tukiwa katika mwili huu tunafahamu mambo kwa sehemu. Unaona? Na hakuna mtu ambaye anatakiwa claim monopoly ya kweli, yani yeye ndio yeye peke yake anajua, hakuna mtu mwingine. Wote sisi katika ujumla wetu wote tunaitwa wanafunzi wa Kristo, na hatujaonyesha sehemu ambayo unafika sehemu una graduate. Hakuna sehemu. Tunaendelea kujifunza, kujifunza. Biblia inasema hata tutakapofikia cheo cha utimilifu wa Kristo. Kama unamjua aliyekishafikia, niambie nani huyo? Paulo akiwa katika muda wake wa kukaribia kufa, anasema nataka nimjue sana Yesu. Unaona? Nashangaa, Paulo mpaka leo hujamjua vizuri. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu ni mchakato endelevu wa kujifunza. Kwa hiyo ukigusa sehemu ambao huna ufahamu nao, Unasema hapa sina, maadamu umeileta tutaenda kufanya homework. Unaona? Kwa sababu solution iko kwenye maandiko. Unaona? Lakini usitumie tu hii nafikiri kwa ufunuo nilionao, utawachanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini nisikiza? Kwa hiyo Paulo alipolifikia kanisa la Korinto lilikuwa lina taswira mbovu sana. Soma maandiko, soma kuanzia mwanzo utashangaa sana. Na ile sura ya kwanza na pili inaeleza kabisa kwamba yani jamaa walikuwa tena wana vipawa na yani kila kitu kiko vizuri, lakini lifestyle. Paulo akawa anazungumza IC, yani huku mna mambo ambayo hata huko duniani hawafanyi. Unaona? Anasema mtu anatembea na mke wa baba yake. Hao jamaa walikuwa ni wapendwa. Ukawakuta kwenye fellowship na pambio wanazopiga na mikono walivyoinua na wanavyosifu, alafu mambo wanayofanya behind the scene inashangaza. Na nyakati wanataka kushiriki meza ya Bwana, jamaa wameshakuja yani tayari wako hivi. Unaona? Akasema jamani, hamna nyumba ni hamwezi hata kufanyia huko nyumbani jamani huko. Unaona? Sasa usizani Paulo alisema hivi, hakuna shida. Madam mko chini ya neema hakuna shida. No, Paulo ibidi awasaidie, awafundishe, awaelekeze. Ikafika sehemu mpaka akasema mtu wa namna hiyo toeni, weka pembeni. Akasema tena, nasema hivi msishirikiane na wazinzi. Alafu akasema siwaambii msishirikiane na wazinzi wa dunia hii. Hawa duniani wasio, kwa sababu kama ingekuwa namna hiyo basi ingepaswa muondoke kabisa duniani. Hapana. Lakini nasema msishirikiane na mzinzi aliye ndugu. Unaona? Maana yake aliye pamoja na Kristo. Anasema mwingine akasema mtu wa namna hii kwa sababu ya the way amepersist. Hii haizungumzii mtu ambaye ilitokea jana, yani ilitokea tu yani akajikuta ameanguka kwenye issue fulani. No, hii inazungumzia mtu ambaye ana persist katika direction, kwa sababu tuna Mungu ambaye siku zote anazungumza na sisi. Anakuambia no, hii sio sawa, hivi sivyo ulivyojifunza katika Kristo, hii achana nayo, hii acha. Unaona? Wewe una persist, una persist, una persist, una persist mpaka unafanyika kuwa yani ni kachombo kamfaacho shetani kwa kila kazi iliyo njema. Unaona? Unaona? Yani wewe unakuwa ni kama mwinjilisti wa shetani. Kazi yako kuwin souls kwenye ufalme wa giza. No. Anasema mtu wa namna hiyo, anasema tena huyu mtu wa namna mimi japokuwa siko pamoja, lakini nikija huyu mtu tunampa shetani. Soma maandiko utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna namna Mungu anakutarajia baada ya kuwa umeweka maisha. Mungu anaangalia dhabihu aliyoitoa, sadaka ambayo Yesu ameilipa pale msalabani. Ile sadaka aliyoifanya ilitosheleza matakwa ya kisheria ya Mungu, akadeclare na iwe wokovu kwa kila atakayeamua kumwamini Yesu. Na kila anayemwamini Yesu maana yake anapokea ile neema. Neema inamtrain kuanza kubehave tofauti. Unaona? Inakusaidia kuanza kuishi maisha yanayoashiria kwamba wewe ni ushuhuda ya kwamba Yesu alikwenda msalabani, akafa msalabani, akazikwa, amefufuka, yuko hai na ameestablish agano jipya ambalo sio kwa damu ya mafahali na ng'ombe wala kwa mbuzi na kondoo, lakini ni kwa damu ya Mungu, damu yenye thamani ambayo imetukomboa, ambayo hiyo damu ya Yesu Kristo ndio inatutengenezea mazingira ya sisi kuweza kuishi maisha ambayo yamelipiwa. Unaona? Yamelipiwa. Tusiwe kizazi kinaohalalisha mambo eti kwa sababu una personal experience ambayo imeprove failure after failure after failure after failure. No. Wewe kufeli kwako kuna uelewa fulani ambao hujakaa vizuri. Na shetani angetamani kukushawishi kwamba wote wako hivyo, hakuna ambaye hayuko kama hivyo. Unaona? Wote wako namna hiyo. Sio kweli. Shetani anakuingizia vitu vya kidanganyifu ili kutaka kuonyesha kitu. Kazi yake ni kutaka kuundermine kazi ya msalaba na kuifanya kuwa si kitu cha maana ambacho hakimtransform mwanadamu. Ndio unakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wana namna ya utaua, lakini wanakana zile transforming power. Wanakana kwa sababu hautoi ushirikiano na nguvu inayo transform maisha ya mtu na kumfanya awe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukatae. Tuna adui ambaye ana mission ya kutaka kudistort ukweli na kufanya ukweli uonekane tofauti. Na nataka kuambia kitu kimoja ni kwamba ukweli utasimama, kwa sababu kila atakayeamini ata experience na kila atakayetembea ataona ukifanya kazi katika maisha yake. Lakini tunachotaka kukataa ni kwamba hiyo propaganda ya adui isipate nafasi katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo alitaka kanisa lifunction. Actually sio Paulo, yani kwa njia ya Roho Mtakatifu alitaka kanisa lifunction kwa kuongozwa na upendo. Unajua understanding ya love, utagundua Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, si ni kweli? Alipoupenda ulimwengu akatoa. Kwa hiyo ni nini kilimmotivate Mungu kutoa? Ni upendo. Kwa hiyo Mungu alitupenda na kuonyesha ametupenda akatoa, akafanya kitu cha action kuonyesha kwamba kudemonstrate anatupenda. Always sisi tukipenda kuna demonstration. Unaona kuna namna ndio maana ukija kwenye nani, ukija kusoma nani ile sura ya Korinto sura ya 13 ambayo inazungumzia juu ya upendo. Ile sura utagundua kwamba iko katikati ya sura ya 12 na sura ya 14, si ndio? Na zile sura zote ya 12 na 14 zinazungumzia juu ya vipawa. Unaona? Zinazungumzia juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu na utendaji wake. Huko sura ya 12 inasema, ndugu zangu nisingependa muwe wajinga kwa habari ya karama. Unafahamu kitu kama hicho? Sura ya 12 inaelezea. Huko sura ya 14 inakuja inasema hivi, takeni nani, ufuateni upendo, takeni sana karama. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Unaona? Ni kwa sababu hawa watu walikuwa na function na karama. Unaona? Lakini walikuwa wana function na wrong motive. Na ndio maana ndani yake ilikuwa inazalisha vitu vya ajabu ajabu. Kulikuwa na usuda, kulikuwa na fitna, kulikuwa sio na namna gani, kuna mambo yanaendelea na aina fulani ya life. Lakini akaja akasema ufuateni upendo. Kwa nini nasema ufuateni upendo? Angalia sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na utupu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo haifaidi kitu. Upendo huvumilia. Na kwa nini alikuwa anazungumza maneno haya? Alikuwa anazungumza maneno haya kwa kuonyesha kwamba kinachotakiwa kutumotivate, kwa sababu upendo ni motivator. Unaona? Yaani upendo, hata imani, Biblia inasema imani hufanya kazi kwa upendo. Sasa it's amazing, si tu kwamba imani hufanya kazi kwa upendo, hata upendo hufanya kazi kwa imani, kwa sababu ukiona shida na imani, practice ya upendo pia na shida. Sasa imani ndio motivator. Hata tunapotoka kuambia watu angalia habari za Yesu, ni ule upendo tulionao. Hata tunapoamua kuishi maisha kumpendeza Mungu, ni ule upendo ulionao kwa Mungu. Unaona? Unapoamua kujitenga na mambo ya kijinga jinga, ni ule upendo ulionao kwa Mungu. Upendo ndio motivation, ndio unakumotivate kufanya, ndio unakuinspire kuweza kufanya mambo kwa sababu ya Mungu. Sio kwamba wewe unataka kuperform kudai kitu fulani kwa Mungu, hapana. Ni kwa sababu unampenda Mungu, ndio maana unataka kuishi maisha kumpendeza. Unaona? Ni kwa sababu unampenda Mungu. Anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Haya yote ambayo alikuwa anasema upendo haufanyi, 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 ndio waliokuwa wanayafanya wa Korinto. Na wanafanya huku wanahudumia watu. Wanafanya huku wanafanya nani, unaona? Kulikuwa na mambo yanaendelea katika maisha yao, akasema hapana. Hapana. Kwa sababu kama mna tunda la Roho, ambao ni upendo, kuna vitu vinatakiwa vispring katika maisha yenu, vitokeze, vionekane, ambavyo vitawafanya msienende namna ile. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ndio kusudi zima. Kwa hiyo tunaporudi hapa kuja kusoma hizi tunda la Roho, sikiliza sasa. Anasema hivi, mstari wa 19. So, no, tuone mstari wa 22. Anasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo. Sio matunda, tunda la Roho ni upendo. Afu katika huo upendo kuna vitu vina spring out. Anasema furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, naona yani self control. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Maana yake mtu anaye function namna hiyo yuko chini ya neema. Ana prove kwamba yeye ameamini, amepokea neema. Ndio mtu anaye spring katika maisha namna hiyo. Sio mtu anajiishia anavyoweza, anavyotaka, anavyofanya, alafu akitegemea ya kwamba yeye yuko chini ya neema. No, tuna contradict ukweli wa neno la Mungu. Na wala sio unapoamua kuishi namna hiyo, sio kwamba unataka kumconvince Mungu. Utamconvince Mungu? Mungu amekuwa convinced over 2000 years ago. Yeye ndio aliamua kwa hiari yake akamtuma Yesu Kristo. Kuna namna unaweza kumconvince Mungu? Huwezi. Lakini unaweza kuonyesha kwamba umerespondi katika kile ambacho amekupa. Unaweza kuonyesha kwamba umeamini ile kitu ambacho Yesu amekifia msalabani. Unaweza kuonyesha kwa sababu ndio imani inakucompel namna hiyo. Na upendo wa Mungu unakucompel kuishi maisha namna hiyo. Unaona? Ni upendo wa Mungu. Kwa hiyo imani yako katika Kristo, ambayo imani hufanya kazi pamoja na upendo, ndio inakusababisha wewe uanze kuishi maisha ambayo yanaashiria ni mtu ambaye ni mwelewa juu ya sadaka na dhabihu ambayo Yesu alifanya pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu kuyasoma maandiko, kujifunza maandiko, kutafakari maandiko ili akujengee uwezo si tu wa kumsikia Mungu, lakini wa kuweza kuishi maelekezo ambayo neno la Mungu inakupa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao tunahitaji kujikumbusha mambo haya, kwa sababu vinginevyo tunawafanya watu ambao hawamjui Kristo wasiamini Injili. Tunawafanya wazania yani kikundi fulani, yani tunaonekana kama yani dini fulani ni kama cult. Unaona? Kama dini imani fulani ambayo yani ni kama watu wanapiga reggae afu wanacheza R&B. Unaona? Havifanani. Anasema muziki huu naujua, lakini mchezo huu unanichanganya. Kwa wale ambao wanafuatilia ni Mahatma Gandhi, yule alikuwa ni waziri mkuu wa India. Kuna nukuu moja alisema, akasema neno haya, akasema nimesoma Biblia na naona kama nimeelewa. Kama kungekuwa na mtu anaishi kama Biblia fulani, ningeamua kuwa Mkristo. Unaona? Inawezekana alikuwa hajakutana na watu wengi ambao wana imani na wanaishi katika Kristo, lakini ndo image kubwa ambayo iko katika jamii. Kuna watu wakiangalia Biblia inavyosema, maandiko na ahadi za Mungu, alafu wakiangalia kale kakusanyiko watu wanasema wameokoka, anasema kuna ile mtu anasema afadhali mimi nisiwe mnafiki kwa kweli, nisiwe tu mnafiki kwa sababu mimi nampenda tu Mungu, lakini mimi ya mambo kuokoka sitaweza kwa sababu singependa kuwa mnafiki. Kwa sababu anaona kama you guys mnatuchanganya. Anakuja kwenye kusanyiko lenu anashangaa mnaimba vizuri, yani kila vitu safi na mahubiri safi, alafu kesho yake anakuta umekula rushwa. Sasa shida kuelewa. Au sio yani umepiga dili mahali fulani. Shida kuelewa sasa. Sasa mimi bwana yani mimi nimeokoka lakini sio mali zangu. Yaani hujui unachokisema. Ni lazima ujue, usiwe mtu ambaye huku nataka na huku nataka na huku nataka na huku nataka. Unajua kakadi unapopanua huku na huku na huku unapoteza stability. Hata kakija katoto kadogo tukakusukuma namna yetu, lazima uanguke. Lazima uanguke. Kwa sababu huwezi tena kusimama vizuri. Ni wakati wa muhimu sana kwamba tuchukue imani yako katika Kristo, na kwa sababu Mungu ametupa neema, tuna kila sababu ya kuexperience ushindi katika maisha yetu.
Tuna kila sababu ya kudisplay uhalisia wa ukombozi katika maisha yetu, ya kwamba sisi ni wale tuliokombolewa na Bwana. Sisi ni wale tulioshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi ni wale tuliopatanishwa na Mungu. Sisi ni wale tuliohesabiwa haki. Sisi ni wana wa Mungu. Sisi ni lazima ifike sehemu tuna display, inakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Haiko kwenye nyimbo zetu tu, lakini iko katika maisha yetu. Haiko katika maneno yetu tu, lakini iko katika mwenendo, matendo na maneno yetu. Tuna display tunachokisimamia. Unaona? Hiyo kitu ita transform jamii. Watu ambao unafanya nao kazi watagundua, watasema kuna watu wanasema okoka, lakini huyu jamaa kweli kaokoka. Unaona? Inatakiwa ifike hapo. Kuna ofisi zenu nyingine tukiwatembelea tunasema namtafuta nani mtu mmoja, sema nani? Nimesahau jina lake lakini ameokoka. Ah, sema hapa ameokoka hayupo kwa kweli. Hayupo. Baadaye unapita kwenye kodi, alikuwa na zamani huyu. Ah, huyu ameokoka huyu. Unaona? Kwa sababu ukiwa mahali pale ni kitu kingine kabisa. Nimsikiliza mtu mmoja alikuwa anaelezea akasema, bwana nikiwa mitaani usinisalimie Bwana asifiwe, maana saa nyingine na katakata zangu na dili zangu huko. Unaona? Alikuwa ni comedian of course. Unaona? Lakini alikuwa anawakilisha mawazo ambao wanao wengi sana, na ndio maana watu wana tendency ya kuona haya juu ya ushuhuda wa Bwana Yesu. Watu wengine wanaona hofu na haya. Unaona haya na hofu. Huna ujasiri wa kusimamia unachokiamini kwa sababu una double face. Una ile sura yako unakuja nayo Jumapili kanisani, unakuja kabisa tunakuangalia sura kabisa, unajua huyu mpendo mwenzetu. Ikifika Jumatatu unavaa sura ya kazi. Unaona? Mpaka na language na change. Unaona? Yaani ukizungumza sio kweli, ndio huyu kweli hata anavyo, mbona akitaka kutuombea tunaona kama ana toni fulani hivi, eh? Toni akipendwa huku inakuwaje? Kishavuka mpaka. Maana akivuka mpaka akiingia side nyingine tu tayari sio yeye. Aina hiyo ya maisha ndugu yangu humkomoi mtu yoyote. Unacheza kwenye danger zone. Kwa sababu adui tulionaye yeye hachezi karata, ana mission. Unaona? Ana mission, ana agenda yake sirini. Anatafuta opportunity ya kutake out. Hachezi kama unafikiria. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kuzinduka, kuamka na kusimama, kwa sababu umeaminiwa na mambo mengi sana. Mungu amekuamini kwa mambo mengi sana. Ameweka equipment ndani ya kila mmoja wetu ambao zinatosha kumwakilisha yeye na kumdhibiti shetani aweze kukaa sehemu anayostahili wakati wote. Naomba usimame hapo ulipo. Hallelujah. Nataka nikupatie nafasi ya kufix mambo katika ulimwengu wa roho. Opportunity ya ku make adjustment katika ulimwengu wa roho kwa habari ya hatima yako na kwa habari ya maisha yako, kwa sababu Mungu ana mpango ulio bora juu ya maisha yako, ana malengo yaliyo bora, ana mambo yaliyo mema zaidi yako mbele yako, lakini anataka, yanadai ushirikiano. Anataka wewe uweze kuwa na utayari wa kuweza kutoa ushirikiano ili aweze kufikisha makusudi yake, mipango yake, malengo yake na makusudi yake yaweze kuwa dhahiri katika maisha yako kama muamini. Mungu anataka kufanya kitu kama hicho. Anataka yale ya moyo wako.